Anasema man yuhyi al-idhama wa hiya ramim kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Walikuwa wanasema watu wa zamani, na mpaka sasa kuna watu wengine wanakuwa na wasiwasi baada tu ya kuona kwamba tangu walivyoanza kuzika watu wake na waliozikwa waliotangulia hakuna aliyomuona amefufuka. Sawa sawa. Pamoja na hayo, ufufuo ule uko siku maalumu inaitwa asaa, ajalun musamma. Itafika siku ile tutafufuliwa. Sasa Mungu anasema mimi ndio mwenye kazi ya kuwafufua watu waliokwisha kufa, ndio sisi eh? Lakini sasa hivi Mungu anasema anaandika wanayoyafanya watu on the spot. Nasema kizungu, on the spot. Umeona hapa tulipokaa sasa hivi, hapa tulipokaa unaona eh? Mwenyezi Mungu hapa anatuandikia, na kama ulipata bakti ya kuingia msikitini kabla ya kukaa ukanuia sunnatal itikaf, inajulikana ile. Ukiingia msikitini unatakiwa ufanye nini? Unuie sunnatal, yani unuie sunna ya kukaa msikitini. Itikafu ni kitambo utakachokaa msikitini, kinaitwa, sio kama ile itikafu ya harakati. Kulikuwa na itikafu ya harakati, mtu akikuletea mambo ya kijinga anamwambia nitakusomea itikafu. Itikafu haisomwi. Itikafu jamani, itikafu haisomwi. Itikafu ni kikao chako msikitini kwa muda maalumu utakaonuia. Yanasemwa hayo katika vitabu vya fiqh. Kuna mlango kabisa unaitwa babul i'tikaf, na ni ibada katika ibada kubwa sana, zimefanywa na nyumati zilizotangulia na sisi tukaletewa vile vile. Ni ibada inayoonyesha mtu unakatana na ulimwengu na vyote vilivyokuwa ulimwengu una haja navyo, unakuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakaa msikitini. Inaitwa nini? Itikafu. Mayahudi wakati ule wa kipindi chao walikuwa wanaita khalwa, wanaita khalwa. Ikaja Manaswara vile vile ikaitwa khalwa, wao wakaigeuza wakaita rahbani ya utawa. Msalie Mtume Muhammad. Lakini kule wakauharibu haribu, warahbaniyata lati ibtadauha
Warahbaniyatan ibtada'uha.
ndio hiyo, ma katabnaha wama raauha haqa riayatiha. Mungu anasema na ule utawa waliouanzisha wao, sisi hatukuwalazimisha huo utawa, walijiongezea wao, sawa. Na bahati mbaya hawakuchunga haki zake, wakauharibu. Wangechunga haki za huo utawa.